Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, uhali gani? Bila shaka wewe u mzima wa afya njema kabisa. Mimi ni ripota wako John Hassan wa SNADAREAL- Tv. Leo hii nipo Jineri. Jineri ni eneo maarufu sana hapa mkoani Singida, kata ya Mandewa. Lakini mkoa wetu wa Singida umebarikiwa kuwa na wadada wengi sana ambao wanajishughulisha katika kazi mbalimbali ama harakati za hapa na pale. Lakini kwa nini nipo Jineri? Kuelekea Mei Mosi 2026, msanii Masu featuring msanii P Mawenge wanaenda kuzindua video yao mpya, video nzuri kabisa. Lakini nipo Jineri kukutana na watu mbalimbali kuelekea tukio hilo, wao wanasema nini. Nikiwa hapa Jineri nimekutana na mwanadada mrembo, mwanadada mzuri kabisa, lakini ni meneja wa msanii Masu, atatuambia wao wamejipanga vipi kuelekea katika uzinduzi. Mimi ni ripota wako John Hassan, lakini mahojiano haya yamedhaminiwa na Tecno Tanzania, bila kuwasahau Royal Village Hotel, Sangawe Glass and Aluminium wanaopatikana mkoani Singida, bila kuwasahau E-Unique Furnitures. Lakini pia sisi SNADAREAL- TV tuko sponsored by Makazi Solution. Wao kazi yao ni kupima viwanja, kukuuzia kiwanja chenye hati na kilichopimwa. Lakini pia tuendelee na mahojiano yetu. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh, umependeza?
Asante.
Okay, hebu niambie, wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu maarufu hapa Jineri naitwa Bahati.
Okay, Bahati nani?
Bahati Alex, ila unaweza ukaniita Princess Lucky.
Oh. Hapa mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, nikiwa jina niko na Princess Luck Bahati. Atatuambia kuelekea uzinduzi wa video ya msanii Masu. Wewe una yapi ya kuzungumza ukiwa kama meneja? Karibu.
Mimi kama meneja wa msanii wetu Masu, ninapenda kuwakaribisha sana. Tumejipanga vizuri, tuna mambo mazuri tunataka tuwaletee siku ya uzinduzi wetu huo.
Naam.
Na tunaomba mashabiki wetu wajitokeze, watusapoti. Tuna vitu vizuri vya kuwaonyesha hiyo siku.
Okay, hebu tuambie. Unajua tasnia ya mziki wa Bongo Flava hapa nchini hususan katika mkoa wa Singida. Wasanii wa mkoa wa Singida wanafanya vizuri sana. Kwa nini wewe umeamua kuwa meneja wa msanii Masu?
Kwa sababu Masu ni msanii niliyemwona atafika mbali, ni mpambanaji, nimemwona ana talent yake kabisa na anajua kupambana. Kwa hiyo naamini atafika mbali.
Hebu tuambie hiyo siku, labda umesema umejipanga vizuri na pia umewakaribisha wapenda mziki mzuri kutoka hapa mkoa wa Singida. Hebu tuambie kutakuwa na vitu gani vingine, labda surprises kutoka kwa wasanii wengine au hivyo vitu vipoje? Hebu tuambie.
Tumeandalia vitu vingi, tuna surprise za kutosha, wasanii wenzake wa hapa Singida na nje na Singida. Pia watoto wazuri watakuwepo wa kutosha.
Naam.
Ya, na mimi nitakuwepo kama meneja.
Hebu tuambie kiingilio labda kipoje?
Kiingilio chetu kawaida 5,000, VIP 10,000. Ya, yani bei rafiki kabisa.
Hebu tuambie kwanza kutoka juu mpaka chini, mtoko wa leo hapa Jineri, nani kakupendezesha?
Ndugu yangu mimi najipendezesha mwenyewe. Kabati nalivunja mwenyewe.
Princess Luck. Kwa nini ni Princess Luck?
Ni jina linaloendana na jina langu lilopewa na wazazi wangu Bahati. Kwa hapo ukiangalia ni lugha tu imebadilishwa. Bahati Kiswahili, Lucky kwa Kiingereza.
Okay, hebu tuambie hiyo mawani au miwani glasses. Kwa nini ukiivaa inakukumbusha tukio gani?
Mimi sina tukio ila nikivaa inanipa confidence.
Okay.
Yeah.
Inakupa confidence. Kwanza hebu tuambie kwamba unakuwa na confidence ya kumtazama mtu anayekudai pango au kodi ya pango, au unakuwa na confidence ya kumtazama yule ambaye
Yaani yeyote atakayekuja mbele yangu mimi nakuwa na confidence ya kumtazama.
ila ukitoa.
Naibu.
Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, Princess Luck ama meneja wa msanii Masu. Mdada amependeza, lakini pia ametuambia wao wamejipanga vyema kabisa kuelekea uzinduzi wa video nzuri ya msanii Masu. Lakini tunapoelekea kutamatisha, wapenda mziki mzuri wa Bongo Flava, nini wito wako ama ujumbe wako?
Mimi ujumbe wangu sasa kwa wasanii upcoming, nawaambia bwana wapambane, wasikate tamaa, watuoneshe ujuzi wao.
Uwezo wao. Sisi tupo kwa sapoti. Watakapohitaji sapoti yetu sisi tuko nyuma yao, wasikate tamaa.
Okay, labda nikuulize kaswali kamoja tu. Ni kitu gani ambacho wewe unapenda zaidi?
Mimi napenda mziki sana.
Okay.
Ya, napenda mziki
Kwa hiyo kwa kuwa unapenda muziki, unataka kusema kwamba wewe unapenda zaidi nyimbo za msanii wako?
sana na nitamsupport sana.
Kwanza hebu tuambie wewe unapenda muziki mzuri?
Napenda mziki sana.
Kwa hapa Bongo ama Tanzania, ni msanii gani ambaye anakuvutia zaidi?
Mi msanii wa kike wa kiume?
Wa kike na wa kiume.
Msanii wa kike anayenivutia sana ni Zuchu. Na msanii wa kiume ninayemkubali sana Marioo.
Marioo. Mbali na hawa wasanii unaokubali, kama msanii wako Masu, ni wimbo upi ambao unaukubali zaidi yani?
Wimbo wa msanii wangu naokubali, wimbo wa I'm in Love alomshirikisha Lody Music.
Okay, kwa nini sasa I'm in Love?
Yeah. Melody zake ziko vizuri, una ujumbe mzuri. Yeah.
Okay. Kwa hiyo video hii ambayo inaenda kuzinduliwa rasmi Mei Mosi ama tarehe 1 mwezi wa 5 2026 pale ukumbi wa Singida Travelers Complex. Hebu tuambie sasa, utavaa miwani yako hii hii ili uweze kuitazama video upate confidence au utaivua? Tuambie.
Kwa kweli miwani ni kitu siwezi kuweka pembeni. Nitavaa na so hii.
Okay.
Kuna kubwa nitaiagiza hiyo.
Na hebu niambie kwa kuhitimisha sasa. Unapenda zaidi kuvaa miwani ama glasses za shilingi ngapi?
Mi glasi zangu za bei ya kawaida ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Ambao hata wewe unaimudu.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Yani miwani nilowahi kununua bei kubwa sana. 150,000.
150,000. Na ipo au ishavunjika?
Ipo naitunza kama roho yangu.
Na hii ambayo umeivaa sasa hivi ni shilingi ngapi? Hebu tuambie. Ile bei ya Kitanzania.
Yangu bei ya Kitanzania mpe kila mtu anaimudu. 35,000.
Si 8,000.
Hapana.
Okay, sawa sanifu.
35.
35,000.
Yeah.
Okay. Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, kumbe ukitaka kupendeza unatupia kinyamwezi zaidi kama Princess Luck.
Tunasema kodi inaongea.
Kodi inaongea. Kwamba kodi ya nyumba au kodi zile zingine za.
Yeah.
Okay, hebu
Meneja unajua lazima uonekane kimeneja.
neno lako kwa mama mwenye nyumba
Mama mwenye nyumba.
kuhusu pango lake, labda kodi,
Mama mwenye nyumba si wazi, pango lake kodi kama kawaida.
au sio? Shukrani sana.
Haya, asante.
Naam. Tukiwa bado tuko hapa Jineri. Eneo hili ni eneo ama chimbo maarufu sana. Mimi ni ripota wako John Hassan wa SNADAREAL- Tv, lakini hapa nimekutana na mwanadada mwingine mrembo kabisa kama unavyoona, anayepatikana hapa mkoa wa Singida. Tutapiga naye story moja mbili tatu kuelekea uzinduzi wa video nzuri kabisa kutoka kwa msanii Masu na msanii P Mawenge hapo Mei Mosi 2026 katika ukumbi mmoja tu hapa mkoani Singida, Singida Travelers Complex ama Singida Travelers Complex Mwenge, au sio bwana? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kuruthumu.
Kuruthumu. Okay, Kuruthumu.
Kuruthumu.
Kama una kaulimi fulani hivi kamekaza neno Kuruthumu, unaweza kusema Kuruthumu. Bwana, hebu tuambie, wewe katika eneo hili la Jineri, wewe ni maarufu kama nani?
Mfanya biashara wa mayai ya kienyeji.
Mayai ya kienyeji. Mayai ya kienyeji kutoka wapi?
Natoa vijijini kuleta hapa mjini.
Kwa hiyo mtaa huu wote wa Jineri wanakufahamu kwamba wewe ni mfanyabiashara unajishughulisha na kazi za hapa na pale za kuwaletea mayai kwa ajili ya chips nini na nini.
Ndio.
Okay, na chapati.
Kabisa.
Kwa mara ya mwisho wewe uliwahi kupika chapati mwaka gani?
Sio mwaka. Juzi tu kwa hata jana.
Unaweza ukanipeleka nikaona namna ambavyo unapika hiyo chapati, inaungua inakuwa na mabaka mabaka kama ya chui.
Kabisa.
Inakuwa kama ya chui hivi. Kwamba unaiunguza.
Ndio.
Hebu tuambie, msanii Masu ni msanii ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya muziki. Na hapa Singida tarehe 1 mwezi wa 5 2026 anaenda kuzindua video yake mpya akiwa amemshirikisha msanii P Mawenge. Wewe una yapi ya kumwambia msanii Masu au wewe una yapi ya kuzungumza zaidi? Karibu.
Nina machache tu ya kuzungumza kuhusu msanii Masu. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Nakaribisha sana watu wa Jineri, niseme watu wa Singida kwa ujumla. Karibu sana Mei Mosi.
Hebu tuambie katika siku hiyo wewe utajitokeza pia au wewe utakuwa unaangalia tu kwenye simu?
Hapana, kwani nikose?
Hutaki kukosa.
Takuwepo.
Okay. Utakuwa hapo Singida Travelers Complex?
Ndio.
Okay, neno lako kwa mashabiki wa mziki mzuri, kwa wewe una yapi ya kuambia?
Naambia siku hiyo tunaomba jitokeze kwa wingi kumsupport msanii wetu. Ndio.
Okay, shukrani sana. Hebu tuambie Kuruthumu. Wewe ni shabiki wa msanii Masu?
Ndio.
Unapenda nyimbo zake?
Ndio, napenda.
Au kidogo?
Napenda sana.
Ni wimbo gani ambao unapenda kusikiliza zaidi?
Asante.
Kwa kuhitimisha, Kuruthumu, neno lako moja kwa mashabiki wa Masu.
Washabiki naomba tujitokeze hiyo siku kumsupport kijana wetu, hilo tu.
Okay. Asante sana. Shukrani.